Mimi Felician Gaspar Mtahengerwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nafasi hizi ni nzuri kama hekima itatumika sana. Lazima uwe mtu mahiri na mwenye kujulikana kwamba wewe una msimamo gani. Jambo sahihi lazima ulisimamie, lisilo sahihi lazima ulikemee. Leo hii mmekuja kwenye msimu ambao tunatakiwa sasa tukahakikishe watoto wote wameingia darasani, madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza. Katika hilo tusibembelezane na mtu. Sheria, taratibu ziko wazi, watu waingie madarasani. Mfumo upo mpaka kwenye ngazi ya mtaa na kitongoji. Tuhakikishe wilaya zetu ziko salama na zina utulivu. Na sasa ni msimu wetu wa mvua, tuwe na program endelevu, tukapande miti. Tungeomba wote tuliohudhuria hapa, tuna miti zaidi ya 1000. Asitoke mtu hapa bila kuwa na miti mkononi.
Kule mnakokwenda wananchi wanawasubiri ili mkaendeleze juhudi za kutekeleza ilani hiyo. Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana naye. Tukawe wanyenyekevu kwa wananchi wetu, tukawasaidie wananchi kwa kila jambo ambalo litafika mbele yenu kutoka kwao.
Katika Warumi 13 anasema tunaamini sana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hata hii iliyopo inatoka kwa Mungu. Viongozi wamekuwapo, viongozi wametoweka. Shida za watu hazijaisha na hazitaisha. Hatutarajii kwamba ninyi mtaziondoa zote, lakini jitahidini kuacha alama chanya katika maeneo mnayopelekwa.
Kwa niaba ya viongozi wenzangu wakuu wa wilaya waliopo mahali hapa, kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa imani hii na heshima hii kubwa na adhimu ya kuweza kumsaidia kazi katika nafasi hii ya ukuu wa wilaya katika maeneo husika ambayo tumepangiwa. Na tunamwahidi kwamba tutakwenda kuifanya kazi hii kwa unyenyekevu, kwa huruma na upendo mwingi kwa Watanzania wenzetu wa mkoa huu wa Arusha katika maeneo hayo ambayo tumepangiwa. Tunatambua kwamba mkoa wa Arusha ni mkoa muhimu sana inapokuja kwenye suala la utalii, lakini pia ni mkoa ambao unatoa taswira ya usalama na amani ya Tanzania, kwa sababu ni mkoa ambao unapokea wageni wengi wa kimataifa wanaokuja kushiriki katika utalii, lakini wanaokuja kwenye mikutano ya kimataifa. Na sisi tunakuahidi kwamba tutakwenda kufanya hivyo, tutaungana nawe na viongozi wengine kuweza kuhakikisha kwamba tunahakikisha maeneo tuliyopo yanakuwa salama, kwa sababu eneo dogo la mkoa wa Arusha katika wilaya zetu kukiwa na dosari yoyote ya kiusalama inaweza kuathiri eneo zima la mkoa wa Arusha.